Tutajie majina yako lakini pia na majina ya sanaa.
Asante sana. Jina langu halisi naitwa Musa Ali, kwa jina la sanaa naitwa Sam. Makao yangu makuu yako Dar es Salaam, mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, kabila langu ni Makonde au kipendo unaweza ukaniita Chinga Boy. Mimi na Harmonize tunatoka vijiji jirani. Kwa pikipiki ni nusu lita unafika. Iko hivyo.
Na asante sana. Huyu ni Makonde anajiita Chinga Boy, anaitwa Sam pia. Kwa hiyo nadhani wote sio sura ngeni na wala sio jina geni. Bongo movie nyingi amezicheza, kwa kama mkao wa kula pia katika movie zinazokuja. Ni movie nyingi ameziandaa, amejipanga kivingine mwaka 2019. Naam, leo nataka tueleze amekaa muda mrefu sana Sam hujatoa movie. Almost ni miaka 4 sasa. Unaelezaje wa Tanzania?
Asante sana. Ni kweli nimekaa kwa muda mrefu kabla sijatoa movie mpya kutokana na mazingira ya soko letu, kwa sababu kwa wakati huu tumeingiliwa na soko la cheza hizi za Kikorea hizi, namaanisha kwamba hizi season ndo zimekuja kuharibu soko la Kitanzania. Umeona?
Naam, Sam anasema kwamba hizi season za Wakorea pia zimechangia yeye kuchelewesha kutoa kazi zake. Lakini pia tunataka tufahamu kwa muda wote mrefu umekaa kimya, Bwana Sam, unawaahidi nini Watanzania sasa kwa ujio wako mwingine mpya?
Labda cha kuahidi ni kwamba watarajie tu kwa wakati huu, yani kwa wasubirie vitu vipya, kwa sababu kwa kipindi chote cha miaka 4 nilikuwa nikijichua mazoezi, nimejichua yani mazoezi yani makali makali, kwa maana kwamba nilikuwa nafikiria sana ili kwamba nikiachia kazi niachie kazi iwe babu kubwa kuliko kazi zote ambazo nilizozicheza. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kuchukua muda mrefu, pia nikawa najipanga panga, na kwa sasa nishajipanga, kwa maana kwamba sasa hivi watarajie tu kusubiria kazi mpya. Kama vile nilivyoelezea mwanzo, kazi mpya tayari nishaziandaa. Kwa hiyo sasa hivi wakae mkao kula kwa ajili ya kuzisubiria na hizo kazi na imani watazipenda ni kama vile wanavyozipenda kazi zangu yani.
Naam, wale washabiki wote wa Sam na washabiki wa Bongo Movie zile za mkongoto. Tunaposema mkongoto ni mkongoto kweli. Tumekuwa tukizoea kuangalia wa China, wa Korea, lakini leo tupo Tanzania na mkali wa hizo ngumi anaitwa Sam. Naam, Sam umesema umechelewesha sana, lakini unawaahidi wa Tanzania kwamba unakuja na vitu vizuri zaidi ambavyo huenda hawakutegemea. Naam, lakini hebu tuambie Sam, umetoa Bongo Movie kali hapo awali kabla ya hii. Ni baadhi ya Bongo Movie zipi ambazo unaweza kumkumbusha Mtanzania na akakumbuka kweli, kweli huyu ni Sam?
Okay. Nikianzia na picha ya mjomba, picha ya mjomba kwamba washabiki wangu walikubali sana. Baada ya hapo kuna picha ya pili inaitwa Violence of Love. Violence of Love ni picha ambayo nilienda kujifunza mafunzo kwa Master Blood, naye pia naikubali iko vizuri zaidi yani. Na baada ya hapo kuna picha nyingine inaitwa Damu Mzito. Damu Mzito naye pia yani iko vizuri, kwa sababu Damu Mzito pia tunakuwa tunaionyesha kwenye sinema zetu. Kama una kingamuzi cha Azam TV una uwezo kuiona ndani yake na Maninja. Hiyo pia nayo pia naikubali na imani kwamba washabiki wangu wengi watakuwa wameiona. Na baada ya hapo kuna picha nyingine inaitwa Mwali wa Kizaramo. Mwali wa Kizaramo na imani kwamba karibia Watanzania, yani si niseme zaidi ya robo tatu watakuwa wameiona. Na hisi kitu kama hicho kwa sababu napata maoni kutokea sehemu mbalimbali yani kuhusu hiyo movie ya Mwali wa Kizaramo. Na hiyo ndo movie ya mwisho. Baada ya kuitoa hiyo Mwali wa Kizaramo ndo nikapumzika kwa muda takriban ya miaka 4, bado sijaachia kazi nyingine yoyote yani.
Naam, Mwali wa Kizaramo ndio Bongo Movie ya mwisho kabisa kuitoa Sam, na huu ni ujio wake mpya kabisa hapa Tanzania. Tutarajie vitu vizuri zaidi kwa alichokifanya Mr. Sam. Kuna kazi gani ambazo mtazamaji wa sasa hivi anaweza akaangalia kazi yako mpya ambayo umeshatoa tayari na ni wapi anaweza akaipata kazi hiyo na kuiangalia?
Okay, zipo kwa sasa tayari iliyoko kwenye malibrary itakuwa movie ambayo inaitwa Kameramani. Kameramani tayari iko kwenye malibrary kwa sababu tayari tushaiachia. Tumeiachia mwezi huu wa 5 2019, na baada ya hapo tutaiachia mwezi wa 6 movie nyingine inaitwa Double Uncle. Mwezi wa 6 tunaiachia mwaka 2019. Baada ya hapo pia tutaiachia nyingine inaitwa Chanzo Wazazi. Baada ya hapo pia tutaiachia nyingine inaitwa Hujafa Hujaumbika. Hiyo nimecheza na partner wangu Mr. Karan. Hizo movie zote nne ninazozitaja zote tayari nimeshaziandaa na zishakamilika, bado kuziachia tu. Ila sasa hivi ndo watarajie tu wakae mkao kula kwa ajili ya kuziona hizo movie.
Naam, asante sana Bwana Sam. Lakini pia tunasema kwamba endelea kutembelea channel yetu ya YouTube, usisahau kusubscribe, like na comment. Lakini pia usisahau kutafuta movie yake ambayo ameitoa sasa inaitwa Cameraman. Inapatikana library zote, wameshaiachia. Lakini pia bado kuna movie nyingi anaziachia zingine mwezi wa 6. Naam, asante sana.